Mtani wako kacheza na Namungo, wameondoka na ushindi mwembamba kabisa, kwa maana kigoli kimoja cha penati. Kwa jana mpira ulivyouangalia mpira wa Yanga kabla ya kwenu nyie, Yanga unaiona wapi?
Yanga jana kacheza, so far hajacheza mpira mzuri. Yanga kacheza mpira mbaya, kashinda goli moja, lakini still kwamba hebu tuongee ukweli. Siku zote mimi unanijua. Mimi huwa ukinioji mimi nimenyooka. Hawa Yanga jana sio Yanga ambao tunawajua sisi. Huu ni mtego.
Yanga ni mtego.
Huu ni mtego kwa mashabiki wa Simba. Unajua tuwe wa kweli. Hawa wana mechi kubwa tarehe 1. Of course tunacheza nao. Still kwamba usitegemee kwamba Yanga atatumia energy ya kutosha au ataonyesha zile silaha zake zote. Brother, hawa wameweka mtego. Na mimi nasikitika 90% ya mashabiki wa Simba wameingia kwenye mtego wa Yanga. Wanakwambia Yanga wabovu. Wanakwambia sasa hivi tumejipata. Wanakwambia tutawapiga kwenye msho. Unajua tuongee ukweli. Yanga ana timu bora kuliko sisi. Of course jana hajacheza vizuri, lakini hii yote ni mtego kwamba anatutegea kwamba tuingie kwenye mtego ili atupasue.
Kumbe kwa hata kuonekana Yanga imeshuka kiwango kwa sababu ni mtego tu.
Na kashafanikiwa. Tarehe 1 una mechi. Kwenye mechi moja huwezi kusema mtu kashuka kiwango. Brother, tuwe wa kweli. Jana tumeona timu yetu imecheza. Labase Gay Aura hawakucheza vizuri. Utasema na wachezaji wabovu. Mimi ni muumini wa wale wachezaji, ni wachezaji wazuri, ni quality player. Lakini jana hawajacheza vizuri. Aura na Base Gay, utaambia na wachezaji wabovu kisa mechi moja. Na ndio maana nasema hapa mashabiki wa Simba, hebu tuweni makini juu ya hili. Tusiingie kwenye mtego wa Yanga. Hawa Yanga wametutegea. Wametuwekea mtego ili tuingie, tuwaone Yanga wabovu ili wakatupasue Guantanamo. Ili wakatupige Guantanamo. Na kinachosikitisha zaidi, 90% ya mashabiki wa Simba tushaingia kwenye mtego wa Yanga.
Tayari
Tunaamini kwamba Yanga wameshuka kiwango. Tunaamini kwamba Yanga wabovu. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, hebu tuweni makini juu ya hili. Tuweni makini juu ya hili, tarehe 1 tunaenda kupasuka. Hii sio Yanga ambayo tunaijua sisi. Unielewa? Hebu nenda kaambia mashabiki wote wa Simba, tusikubali kuingia kwenye huu mtego. Yanga atatupiga panapouma. Yanga atatuziba midomo. Nimeona wenzetu wanasema kwamba tumejipata. Umenielewa? Nikiangalia machawa wa Simba wengi wanakwambia Simba hii Yanga anakufa. Kwa mechi moja tuweze kumwadhibu Yanga kwa mechi moja. Hakuna mpira wa hivyo. Na ndio maana nakwambia tujiandae kisaikolojia tunapokutana na Yanga. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga ameshuka kiwango. Ila mimi naamini kwamba Yanga wametuwekea mtego ili wakatupasue tarehe 1.
Jana hiyo hiyo tumeona Namungo ni kama vile kuna mjadala ambao umekuwa ukiendelea, ikionekana jana mwamuzi ni kama vile alikuwa upande wa Yanga, kwa maana kuna muda fulani mchezaji wa Namungo alivutwa katikati ya dimba pale la Yanga na mwisho wa siku ikaachwa sio penalti. Unalalamika ni penalti.
Of course bwana, mimi ukinioji mimi nimenyooka. Umeelewa? Ile ilikuwa ni penalti dhahiri kabisa. Na Mungu apate. Umeelewa? So far hapa mimi ndio hapo sasa napoanza kuwatetea marefari. Unajua hawa marefari wetu wa Kibongo. Umeelewa? Ndio marefari wetu. Muda mwingine wanatufavor sisi Simba, muda mwingine wanawafavor Yanga. Na so far ndio maana wenzetu Ulaya wameamua kuendelea zaidi, wameweka VAR assistant referee VAR. Hii ni kuondoa utata wa haya mambo. Of course jana ile Namungo ilikuwa ni penalti halali na penalti ya Maxi Nzengeli ilikuwa penalti halali kabisa.
Kuna mafikiri itakuwa pale.
Umeelewa? Ile ilikuwa ni penalti halali ya Maxi Nzengeli. Lakini sisi mashabiki wa Simba tunalalamika nini? Mbona hata sisi tumepewa penalti? Ile penalti ya Kapombe of course ina utata. Lakini sisi mbona kwa nini sisi ya kwetu hatuyaoni? Unajua wewe Muna unanijua mimi vizuri. Umeelewa? Mimi huwa nanyosha, mimi huwa siangalii upande huu upande huu. Simba ikifanya mabaya nitasema. Mimi siko tayari kukwambia Yanga imeshuka kiwango kwenye mechi moja. Kwenye mechi ambayo wamecheza na Namungo. Hao wanahifadhi nguvu. Hao wameweka mtego watupasue. Kwa nini wana Simba tunaingia kwenye mtego wao? Tunakubali vipi na sisi kuingia kwenye mtego wao? Unajua of course hii sio Yanga tunajua sisi.
Wewe umeshtuka.
Mnaelewa? Kama ukiwa na akili kubwa utaelewa mimi nasema nini. Hawa Yanga hii sio Yanga tunajua sisi.
Hii imetega. Unajua sisi vijana tukitaka kumpata mwanamke fulani, aidha tutatumia fedha ama tutatumia maneno mazuri tufanikiwa kumpata yule mwanamke.
Imetia window.
Ndio alichokifanya Yanga. Yanga wanaamua kutega ili si tuingie kwenye mtego wao, watubamue, watuumize.
Wapige panapo
Umeelewa? Waweze kutupiga panapouma. Na ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu wa Simba, Yanga si mbovu.
wala haijashuka.
Hawa Yanga hawajashuka kiwango. Hawa wametutega ili si tuingie tarehe 1 kama tayari mbovu. Unajua hizi habari za sisi kugoma wao wamezipata. Wanajua kwamba Simba tunataka tukimbie.
Na kwa hiyo mnataka mkimbie kwanza?
Umeelewa? Wanajua kwamba si hatuwezi kwenda Guantanamo. Kwa hiyo wamelijua hilo. Kwa hiyo wanaangalia namna gani kwamba kututamanisha kwamba tutaweza kucheza nao. So far ili tuende wakatubabue.
Ili kwenda.
Brother, unaweza usinielewe mimi naongea nini? Hebu subiri tarehe 1 jioni utanielewa mimi naongea nini.
Sawa sawa.
Nikiongea ukweli, mashabiki wengi wenzangu wa Simba hawataki kusikia ukweli. Wanakwambia of course Simba imecheza vizuri, isifie. Brother,
Yeah.
Oura ni mchezaji mzuri. Labase Gay. Huyu nani huyu? Labase Gay of course ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Lakini jana hawajacheza vizuri. Utaambia na wachezaji wabovu kwa mechi moja. Yaani mechi hapana, hapana. Yanga kwenye mechi moja huwezi kumwambia kashuka kiwango. Umenielewa? Hebu ambie mashabiki wote wa Simba wasiingie kwenye mtego wa Yanga. Yanga bado wana timu bora. Tufanye mazoezi ya kutosha. Unajua mimi naposema timu yetu ya Simba bado inakata moto, hususan kipindi cha pili, watu wengi wananibeza.
Unamaanisha?
Umeelewa? Watu wengi wananiambia kwamba mimi natumika. Of course Simba jana tumeshinda magoli mawili. Tumefurahi wana Simba wote. Lakini je, kipindi cha pili ilikuwaje? Tulipata goli?
Hapana.
Tumepata magoli kipindi cha kwanza, na ndio maana nasema tumefanikiwa kipindi cha kwanza, basi na kipindi cha pili pia tunakutana na hawa Yanga ambao wanajifanya wabovu geresha. Hawa wanatuvizia. Hawa wanatuvizia tumalize. Na 90% ya wana Simba washakubali kuingia kwenye mtego wa Yanga. Ili jambo baya. Wana Simba tuamke, tutengeneze timu, tufanye mazoezi ya kutosha, tukutane na huyu Yanga Afrika. Unajua kumfunga Al Ahly ama Mwarabu yoyote kuna urahisi kuliko Simba kumfunga Yanga.
Kumbe
Yanga afungiki kirahisi. Yanga afungiki kirahisi. Choice Sport, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga afungiki kirahisi.
kwamba huo ujumbe.
Kumfunga Yanga kunatakiwa tuwe imara, tushikamane wana Simba wote, tutengeneze mkakati uliokuwa imara kumwendea Yanga. Yanga na timu bora. Yanga jana akafanya mtego, kajitegesha ili atupate, na 90% ya mashabiki wa Simba tushaingia kwenye mtego wa Yanga. Naona wanafanikiwa jambo lao.
Kwa kumalizia malizia sasa, nyie jana pia mlicheza na mkaondoka na ushindi wa goli 2. Kuna penalti na goli tamu lenyewe unasema.
Of course unajua kwanza kabisa tunafurahi wana Simba wote kupata magoli mawili. Umeelewa? Kwa sababu timu yetu kila siku inazidi kuimarika, lakini haitoshi kufurahi, haitoshi kusema tumejipata. Tuna haki ya kufurahia ushindi, ndio lengo letu kubwa. Lakini bado katika utengenezaji wa nafasi timu yetu bado haiko imara. Unaweza kuona tumeshinda magoli lakini na set pieces haitoshi kukutana na timu ngumu kama Yanga. Of course kipindi cha pili timu yetu inakata moto. Umeelewa? Mimi sipo tayari kusimama hapa kukwambia kwamba tutamfunga Yanga kwa magoli ya set pieces. Twende kwenye kocha aende kwenye kiwanja cha mazoezi, afute mbinu mkakati uliokuwa madhibiti ya kumwendea huyu Yanga. Yanga ni timu bora.
Afungike
Ili kumfunga Yanga inatakiwa ufanye mkakati ulio kweli kabisa. Wachezaji wamwage jasho dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ama sivyo Yanga wanavyokuja nao mtego wao kwamba wanajivunja, wanavyosema kwamba Yanga wameshuka kiwango, wanaenda kutumaliza tena. Wanatupiga panapouma.
unaliona.
Of course, tuwe wa kweli. Mechi moja haimaanishi kwamba Rabase J kashuka kiwango ama Aura. Of course ni wachezaji wazuri, wana Simba tumeona matumaini yao, wametuonesha, lakini kwa mechi moja hawajacheza vizuri. Na Yanga Afrika kwa mechi moja huwezi kusema ni wabovu. Brother, hawa wametutegea. Wana Simba 90% washaingia kwenye mtego. Waambie wawe makini.
Sawa sawa.
Tarehe 1 tutatafutana hapa.
Sawa sawa. Sasa la mwisho la kumalizia sasa.
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, tusiweke matumaini makubwa kwenye tarehe 1. Tujiandae kisaikolojia. Mimi siamini ama mashabiki wengi waamini kwamba Yanga ndo mpira wao.
Umenielewa? Hawa Yanga kuna namna fulani wametega. Tusiingie kwenye mtego wao. Si tupambane na Yanga tujue kama tunapambana na Giant. Umenielewa? Twendeni na mikakati yetu tunayofanya, tushirikiane. Kama tunamfunga Al Ahly basi tutumie tumwazibu Yanga Afrika. Lakini tukienda kwa mwenendo kwamba Yanga ana timu bora, kwamba Yanga kashashuka kiwango, sisi hivi tuko bora brother, hawa wametuwekea mtego na watuziba midomo.